Au machaji na manyonyo. Hii ni ile mwecheche mtu wangu jo, usitake jua na Malcom. Siku hiyo tuzapiga hii shughuli. Ati mimi nimetulia kwa track hivi, nimeseti tenje na karing light kale kadogo, alafu naanza pararira. Alafu kuna mamorio tu wananisikiza. Nyinyi mnakuanga wale wasejo. Unasema nini? Alafu ndio pia ujue pia wewe. Ukitaka kupiga shughuli unapiga tu shughuli. Unajua nilionyesha pale kwa IG content inalipa msee. Kusema tu ukweli jo. Alafu mimi ndakuwa kama uko na swali yoyote venye utamonetize content, mimi wewe niulize jo. Mimi ni ule msee kasi wote tupande jo. Kama hata ikiwezekana tufungue hizi account za Mayolo, tutazifungua. Si ndio? Kwani ido imejaa huku kwani ai kila mtu ako na nini keki yake. Unajua kuna mamorio wengine kuhivi hawezi kuonesha form. Unaona? Lakini msema we kwani ukipiga story yako hapo upige content yako ukule unakula. Mimi hiyo inanisaidia nini? So unapiga yako unakula yako, mimi napiga yangu tunakula yangu. Unacheki? So hii acha nikwambie watu wana get keep mbaya sana hapa nje jo. Unaona? Nikakuja nika navigate TikTok nikacheki kuna mamorio saizi ma area niliwasaidia kufungua hizi accounts za Mayolo. Facebook, IG zote zote. Watu wanaingiza kapake. Wacha nikwambie kitu moja. Hata kama unapiga dola so kila mwezi, dola 2 so na content. Kwani unafikiria hiyo si do? Hiyo do ungetoa wapi? Ai jo. Mi cheki. Naonanga wasee pale mtaa. Mtu anapiga content zingine wazimu wazimu, alafu nasema na hii account haiko monetize mtu wangu. Ni juu ya location. Lakini sasa tutakaa chini tutapiga content ya masterclass. Utakuwa Kenya na hiyo content yako utaimonetizeaje huku unakula do wenye watu wengine wanakula do. Bana jo. Juu hakuna wera saa hii. Hakuna wera. Tutafanya nini? Wacha tukulie hii online jo. Unacheki kama mimi sasa nimeamua hii mwaka sasa ni YouTube mbaya. Tunakula kila mahali. Na si ati nini. Buda. So unajua wacha tuanze na kastori kangu kidogo jo. Unajua tu ulizaga, we Malcom ulifikaje Mayolo mtu wangu jo? Wewe mtu wa Kayole. Alafu unajua kwanza mmenichachisha yani naangalia nini kamenje. Angalia kamera mtu wangu. Lakini sasa haina noma, haina noma. Nitakuwa nikiangalia juu ya YouTube. Alafu wale wase wangu wa Spotify, sijui audio tutaifanyaje kwa ndani Spotify, lakini tutajua tu. Sawa. Malcom ulifikangaje Mayolo jo? Unajua before hata tuende Mayolo, machaji na manyonyo, it's lazima turudi back in the days. Unaona Mali Foundation ilianza. Jua ni muhimu, foundation ni muhimu jo. Mimi najua nimezaliwa Pumwani jo. Alafu maisha yangu yote nimepigia Kayole. Nimepigia Kayole na Soweto. Mimi sisi ni wale wasi yenye hatukuwa hii ati hiyo time ati umebarikiwa ati umetoka umeenda Umo. Unajua Umo ilikuwa kusema ati unaishi koma. Hai. Kidogo kidogo ati umeingia nini? Kiukabanyola umeingia Umo. Haya yani si Umo buru. Mimi nakwambia nimechapa Kayole jo. Soweto, massive, siku zombo. Sasa unajua nimepigia nini primary pale, sijui siku hizi inaitwaje, Coarto Center. Pale Soweto pale chini kwa chini pale kwa kidimbwi hapo hivyo chini. Nini nini kidogo kidogo high school nimepigia St Matthew pale Kangundo Road. So nacheki yani nimechezea tu within. Alafu high education jo, hiyo hata sijui ni nini jo. Tulifika mahali tulifikanga jo. Lakini ndio sasa ujue utasomeshwa na ulimwengu. Hapa nje ni how you think, how you move. Nini yani people that you meet, your network, your connections. Hiyo sasa ndio inamaanisha. Juu mimi hata si ati godfather. Ai jo. Sasa acha nikwambie, Kenya sasa ilifanya sana nimechoka na maisha ya nini ya ghetto. Mori wangu Otero, Kangash na Tola. Kuna day yani tumebaridi tu my area tu, Otero ana medi, Kangash nini anazoza. Na nani na Tola tu kwa zake zake jo. Usikii tu ghafla bin vu unasikia lala chini, lala chini. Inashangaa rada jo. Kumbe tusharaundiwa na manjege, ikabidi si wote tufanye nini? Tumedinya sakafu. Nilisikia pa nimerukiwa na nini manyama kwa uso. Nikasikia ile pa. Nikajua sana mimi nimefikiwa manze, nikunyambishiwa, nilihara msee. Nilisikia yani nilihara nikakojoa, nikasema leo naenda kusalimia Moses, naenda kugotea Yohana Wayahudi kama nimejiharia. So usikiwa shamaliziwa, mimi najua buda ushaidedi kama uko hai. Hiyo time nilikuwa nimenyuria kama niko hai jo. Nikasikia huyu njege ameniamsha akaniambia, wewe kijana wewe, enda ushago. Zidi nini ocha. Hapo kutembea tena na hawa watu mimi nashangaa. Kumbe hii mbogi yangu Otiero, Tola na Kangash, hiyo nini juzi Magizi walikuwa wameenda kuchapanisha M-Pesa fulani jo. Na pia walikuwa na manini? Walikuwa na mashanga jo.
Unasikia hizo mashanga ziko wapi? Mimi nashanga hizo nini wanaongea. Mavijana walikuwa oh no, mimi nakuchapanisha M-Pesa. Alafu kuna madawali munyuria. Na sasa jo hao washaraundiwa. Mshangana utachomaje area jo? Huwezi na kukunia nini area. Sio unaenda kuchapanisha huko mbali. Ah, lakini ina noma. Huyo polisi akaniambia huku kuwa tunakujua. Juu wacha nikwambie, unajua sasa walikuwa wananijuaje? Mimi wera yangu pale hivyo. Wera yangu ya kwanza soe ilikuwa wera ya exhaust. Juu unapata kulikuwa kunanga sewage. Sasa hapa nini zikijaa hizi mama latrine, tunaenda tunakaa na kinini na kisuper drum tumeweka juu ya wagon ama mkoko. Unaona sasa tunaenda kwa tiplo manze, tunachota hiyo ndesho, tunachota hiyo ndesho, tunaiweka kwa wagon, sisi ni yao hadi kwa siwe tunamwaga, tunakuja tena round nyingine. Juu bado ilikuwa bado ni competition. Wala sasa yenyewe wanamwaga mingi jodo, do inakuwa fiti. Mimi ni nani raha? Wewe umemwaga ndesho mtu wangu ume round nyingine jo. Ilikuwa ni kabisa. Ilikuwa nini moja kijani punch. Kuna moja ni punch. Sasa hapo tushapiga hesabu, tukipiga round 5, ako nika 25 kingine kama nyonji. Sasa unajua sasa nini ama njege mimi wananiona nikipiga hiyo shughuli. Unaona kila siku. So au kuwa tirada yangu ati mimi ni guangi. Ah, kwa mjua tule ule tu ni boys ametulia, unaona. So akaniambia ni aje? Wewe tunakujua. Ndio maana hatujafanya nini, hatujakuua. Mzee, hapo sasa nikaanza kufikiria hapana, lazima nitoke Soe jo. Ah, haiwezi jo. Unacheki? Sasa kuna morio wangu na kinyozi. Unaona ile tu ya area unaenda unanyolewa na nini? Na dhate. Hata siku hizi sijui ni ngapi, unapigwa na dhate, unapigwa na mkia ya mbuzi ama nini ya ng'ombe, alafu unapakwa spirit nyingine. Jo, kwani hiyo spirit kwani ilikuwa ni aje? Spirit inawasha kichwa jo. Alafu unaambiwa uzidi. Lakini sasa wacha nikwambie siku hizi vinyozi zimekuwa ni kama tu brothel jo. Usikini niko Kenya nimeingia ingine jo. Unaona ushaninyoa kwela fulani akaniambia niingie choche. So nimeingia choche nyingine kwa hiyo kinyozi nimekaa ni kugiza na shangaa wako hapa kunyosha nywele, nini kunyosha kichwa. Usikie kwela anaenda mbele yangu anainama. Nini yangu inazima nini? Ule kwela anainama, nashangaa rada, ananichoreaje saba. Alafu unajua macho lazima manze nipimie jo. Napimia naona kata kundu jo. Ai jo. Unajua amepiga mini fulani nyingine kama mini jo, alafu amenichorea hivi naangalia. Ai jo, kwani uko la rada? Unaona? Alafu juu nikajua alikuwa tu idhaa ni cheki. So mimi nimeangalia hivi na icheki nasema mtu wangu nimefura jo. Lakini hiyo si ngori, nika maintain. Lazima maintain. Juu temptations wewe, nika maintain jo. Sasa hizo manzee nini msolobo iko ishaanza kukasirika, nikaambia tulia brother. So ski. So mimi nimetulia, akakama akaniuliza unataka massage, nikamwambia sidai. We cheza tu na kichwa, mimi nizidi. Usikii ukweli amekuja nyuma yangu akaniwekea manyondos hapa kwa kichwa tu, nyondos hapa. Nasikia mazee ni joto. Unaniwekeaje manyondos mtu wangu? So alafu sasa unajua badala tu anioshe polepole, anaonyesha ni kama anatingiza hizo manyondo hapa kwa kichwa yangu mtu wangu, yaani unasikia amenichapanisha na ingine amenichapanisha na ingine. Tulia madam jo. Unaona nikajua hapo hivyo nikikaa hapo hivyo, huyu madam nitamwekelea juu ya ceiling jo. Nikamuonesha wacha mimi niziede, mimi nikaziede bana. Unaona? Sasa hizo zile vinyozi za kitambo unakuja unachapua bare na nini na mkia ya ng'ombe unazidi, unapatia na chwani yako. Hizo sasa zinafaa zirudi jo. Unacheki. So mimi nimeenda kwa hiyo kinyozi ya umri wangu. So na unajua alikuwa na hizi ma newspaper za Standard, Nation zote zote amezisunda hapo. Unacheki. So nikachukua Nation nikaanza nini kuidara na idara na idara na idara. Nikafika page fulani katika tarehe tunakuja wapi? Maeria. Wanakuja maeria na kuna mboka wewe wanakuja kuchukua watu wa laundry, kuchukua wapishi, kuchukua sijui watu housekeeping, zote zote, yaani zote zote, hadi ma air hostess zote zote. Nikaangalia hapa hapa hivi naweza jifix wapi jo? Sijui hizo laundry gani? Mimi najua laundry hapa ya hapa jo, unaanika. Alafu kwanza unaichunga. Juu pia usipochunga hiyo nini yako jinare, jamaa anaweza zidi nayo. Hiyo tu ndio laundry yenye mimi najua. Lakini pale wanakati laundry uko na experience ya press. Sijui press machine, uko na experience juu ya zile mawasha. Nikasema hizo vitu naweza. Kwani kuosha nguo mimi zanishinda? Ati laundry gani? Nikasema na apply hiyo laundry. Na si ati nini. So mimi nimepiga laundry yangu hapo hivyo nikatuma CV. Sasa kumbe ase wa Qatar Airways walikuwa wanakuja Kenya pale Intercontinental. Tuma CV alafu wanakuja wanakuita enter interview. So unasikia nikaambiwa date fulani, nakumbuka kwanza ilikuwa ni February fulani, enda Intercontinental kuna interview.
Washanichagua interview nikajua muda siku ni mamkangware jo. Uzuri nilikuwa bado nile shati yangu ile ya form 4. Nipige hiyo shati yangu jo, alafu unajua pale hivyo nini so wewe machoche utaenda upate hii long ya kaki ya nini, kwanza ilikuwa ni 8 bob una, alafu nini koti fulani hapo hivyo unaenda. Acha nikwambie ile maisha pale ilikuwa ni kabisa. Unaona unapelekea msee anakupiga ile pasi ya makaa, unampiga mbao jo, unapiga nini mbwenya yako jo, alafu unapiga katai. Nikazidi interview hivyo jo, usiki kufika area hapo Intercontinental, ile mbogi niliona hapo mtu wangu, niliona mbogi ingine we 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 we. Alafu unasikia zile mtu ako na kisivi kimejaa hivi. Hata kwanza before hapo, hata kwanza turudi nyuma kidogo. Certificate ya form 4. Bado nilikuwa hiyo certificate sijai round. Juu unajua wale wasee walikuwa wameng'oa nayo ati sijamaliza fee. Ikabidi kwanza niende hivyo St. Matthew jo. Hiyo high school. Yo nimeenda kwanza nikapata prince sasa mwingine, prince I think alikuwa ni prince mwingine jo. Anijui. Unaona? Lakini sasa kumbe huyo prince bro yake ako kwa hiyo shule na ako kwa hiyo shule anafunza. Na huyo bro yake niko na history na yeye. So nimeenda kwa hiyo prince nimeonyesha ni aje kuna mboka nimepata jo, wanataka certificate na so nipige tu, akaniambia hai lazima ulipe hii 40,000. Ndatoa wapi hiyo do? Sasa ikabidi sasa nitoe ile weapon yangu yenye nimekuwa nikiificha for the longest time. Weapon yangu ni ubro yake mwenye anafunza, mwenye ni mwalimu. Unajua hiyo time bado nikiwa form 3 nilikuwa prefect wa library. Librarian. Mimi sasa ndio napatia watu ni mambuku nini nini nikiandika majina zao. So kuna time fulani nimeingia choche hapo kwa library, unacheki. Nasikia sauti zile za kuaminika jo. Ai, nikasikia hapana jo. Hii ni sauti ya Mdombolo hii. So usikii nimeenda nimechungulia kwa dirisha, naona mode anafinya nini mpishi. Na unajua kwa mpishi kalikuwa ni kanini kamnduli, nasikia aiwe ai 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 wacha aiwe ilikuwa imeweza wewe nikana manzeja huyo mwalimu amezitoka mbaya. Nikaingia hivi kiugafla, akashtuka jo. Alishtuka akatoka mbio kama bado amenyonje. Alafu huyu madam anatoka mbio kama ako ndede. Naangalia hivi we. Unaona? Sasa huyu mode aliniambia nichezange chini. Sasa yeye alikuwanga tu lunch time ananitia mashukusha mtu wangu. Break time ananitia chai ya walimu. Na kombe ilikuwa imeweza. Sasa huyu prince mwenye amekaa ni bro yake, nikamuonesha ilibidi sasa nitoe hiyo weapon jo. Naambia basi huyu kwanza huyu brother yako huyu. Brother yako huyu unajua sasa nikamgeuzia brother yako anakulanga wanafunzi. Na kwanza niko na evidence. Niko na venye huyu prince amechekicheki, nikaona ni kama pia anajua hiyo rada. Unacheki? Prince alichomoa certificate akanipiga, akaniambia zidi kijana, usiwahi rudi hapa. Nikamwambia kwanza ile certificate ile sijui recommendation, cheza hivi. Sema nilikuwa ule kijana kabisa. Alivyo alicheza mimi nikazidi, nikapata certificate yangu. So nimeenda pale hivyo nimepata mbogi line nyingine refu, nikajua hapa siwezi pata hii wera. Sasa unasikia msee anasema yeye amepiga actuarial science ndio, hata sijui ni nini. Mwingine anasikia amepiga IT. Mwingine sijui ako na MBA. Mwingine sijui ako na nini. Na mimi niko na ile work experience yangu ni ile kubeba ndesho kwenda kukumwaga kwa siwe. Hiyo ndio work experience jo. Na zije watu wanaongea mtu wangu. Zingine mwecheche jo. Nikajua haya hapa kuna wera napata roho safi, wera gani? Watu wamepiga ma interview, ma interview, ma interview, imefika time yangu kwenda huko hivyo kunini kujichocha. Pale ndani nimepata panel ya watu wanne. Kuna sijui madam ametoka Bosnia, mwingine ametoka Poland, mwingine kama Arabu Arabu hivi, na kuna boy fulani anakamshelisheli hivi jo. So ni tumetulia hapo nasikia wananiuliza, wewe ni nani jo? Mimi nikamwambia, mimi ni Arnold Malcom jo. Nikatulia, niko na wametulia wananiangalia, nashangaa kwani nini? Si nimesema jina yangu. Wakaniuliza, mbona unataka hii wera? Nikamwambia hii wera mimi, hii wera mkinipatia mtakuwa mmenitoa kwa nini kwa matope. Hii wera mkinipiga tu hivi, hivyo ndio mmebadilisha maisha yangu. Mimi niko nawaambia tu reality. Ati uko na experience gani? Experience gani wewe? Mimi kwa niko na ile experience ile ya area. Na tena mimi ni mtu fast learner. Nifunze wera saizi uone kama siipigi. Mimi interview yangu kwa dakika 3 wakaniambia nizidi mtu wangu. Nikajua nimechoma, sipati wera. After wiki mbili msee. Ting ting, ile Motorola yangu naangalia hivi. Buda wameniambia niweke kila kitu yangu wapi kwa online. Kila kitu niweke online, sijui certificate nini, good conduct nini nini. Sikuamini mtu wangu. Sikuamini. Ndio, yani nimeangukia wera hivi kimchezo mchezo hivi mtu wangu. Tena ile kwanza ilikuwa ngori ni inaenda kupanda ndege. Familia yangu hakuna mtu alikuwa ashaingia ndege. Kwanza ile cha kuchachisha naenda kuona ma air hostess.
Mtu wangu. Unajua sasa pale ghetto uko nasikia unajua ule ni kula we pai pai. Hizo sasa zile zangu zangu sasa. Buda nimeupload kila kitu nini nini. Ikafika sasa siku ya kwenda wapi? Qatar. Hivyo sasa hiyo sasa ndio ilikuwa my first international door pale Doha. Ndio msemanga mtu anapiga kazi Oman hizo hizo mainchi nini nini, mtu iko tu sawa, unaanzia mahali jo, unacheki hii story tutaendelea nayo jo. Hiyo ndio first episode. Sitaki jua na Malcom manze. Next time watu wangu kabisa.